Nsomba, mwenyekiti wa CCM wa wilaya Mbeya Mjini. Leo tarehe 27 kama mnavyojua ni limeanza zoezi la uboreshaji wa daftari ambalo litatumika kupigia kura mwakani 2025. Sasa zoezi hili ni uboreshaji wa kadi za mpiga kura, uboreshaji wa kadi za mpiga kura ambalo limeanza leo tarehe 27 mpaka tarehe 2, kwa hiyo ni kipindi cha wiki nzima. Nichukue nafasi hii kuhamasisha watu wajitokeze kwa wingi sana. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tuliona wazi kwamba alishahamasisha sana kuanza kwa zoezi hili kabla lijaanza na baada ya kuanza, kwamba tujitokeze kwa wingi sana nchi nzima. Lakini kwa Mbeya hii mbunge wetu ambaye pia ni spika kama mnavyojua, naye ametumia nafasi yake kuhamasisha zoezi hili ili watu wajitokeze kwa wingi sana jiji la Mbeya, lakini na Tanzania kwa ujumla, na hasa wapiga kura wake wa jiji la Mbeya. Sasa na mimi natumia nafasi hii kama mwenyekiti wa chama wa wilaya Mbeya Mjini kuwaomba wana CCM na wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi pamoja na wananchi wote wa jiji la Mbeya kujitokeza kwenda kuboresha taarifa zao. Zoezi hili ni kuboresha taarifa au kujiandikisha kwa wale ambao umri wao sasa umefika wa kupiga kura ya miaka 18 na zaidi, ambao walikosa fursa huko nyuma. Sasa tunakuja kuboresha taarifa. Kama ulikuwa umejiandikisha sehemu nyingine, mkoa mwingine, leo unakuja kwenye kituo chako ambacho unakaa kuja kujiandikisha kupiga kura mwakani, upate kadi ya mpiga kura kama hii ambayo mimi nimeipata hapa leo. Na mimi mwenyewe nimekuja hapa kwa ajili ya kuboresha taarifa zangu zikae vizuri. Kwa hiyo nimekuja hapa nimeifanya hilo, na zoezi hili ni muda mfupi sana, hakuna foreni, hakuna nini. Kwa hiyo ni wasii na niwaombe wana Mbeya wajitokeze kwa wingi, vituo viko vingi na mashine ziko za kutosha. Nitumie nafasi hii kumpongeza mkurugenzi wa jiji kwa namna alivyoweka utaratibu mzuri. Kila kituo kina mashine zaidi ya moja, kwa hiyo hakuna foleni. Unafika ni kitendo cha dakika 2 umemaliza zoezi lako na unakuwa na uhakika wa kupiga kura sasa mwakani ukishakuwa na kadi ya mpiga kura. Na nisisitize jambo moja, kuna wengine watajua kwamba kwa sababu amejiandikisha kwenye daftari lile la kupiga kura serikali za mitaa ambalo tulilifanya, anajua atapiga kura mwakani. Hapana, kama hautakuwa na kadi hii ya mpiga kura, kama hautakuwa nayo, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hautapiga kura mwakani. Sasa nitumie nafasi hii kwamba usione kwamba kwa sababu ulijiandikisha kwenye daftari lile la serikali la mtaa, serikali ya mtaa, basi una nafasi ya kupiga kura mwakani. La hasha, hautapiga kura. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuhamasisha kwamba jitokezeni kwa wingi mpate kadi ya mpiga kura na mkajiandikishe kwenye vituo vyenu. Hilo litakuwa jambo la msingi sana, na utakuwa umehakikisha tunaposema kwamba mpige kura na mkichague chama chetu cha Mapinduzi, maana yake lazima uwe na kadi ya mpiga kura. Kwa hiyo nitumie nafasi hiyo kuhamasisha sana mjitokeze kwa wingi ili taarifa zenu zikae sawa sawa, na mwakani utumie haki yako ya kimsingi kuhakikisha kwamba unapiga kura kumchagua kiongozi utakayemtaka.